Nilimwita Mheshimiwa Emmanuel Mageni Kasalali, wakati huo Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Ndumbaro pamoja na Daktari Suleiman Jafo, Waziri wa Muungano na Mazingira, wanajiandaa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nijielekeze katika kuchangia hoja za kamati mbili ambazo zimewasilishwa hapa, kamati ya Katiba na Sheria na kamati ya Sheria Ndogo ambayo mimi pia ni mjumbe wa kamati hiyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nizipongeze kamati hizo kwa kazi nzuri sana ambazo zimefanya katika kupitia na kujadili kazi zake ambazo zinaonyesha moja kwa moja bunge liko serious katika kuisimamia serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye mjadala wa kamati ambayo mimi nahudumu ya sheria ndogo. Kama ambavyo wazungumzaji wengi wamezungumza hapa, ukiangalia kwa undani nchi yetu na sheria za nchi yetu zinaeleza kwamba bunge ndiyo chombo cha kutunga sheria. Lakini utaratibu wa kutunga sheria nchini kwetu umepelekea bunge kukasimisha kwenye mamlaka mbalimbali, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya kulisaidia bunge kutunga sheria. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu ambao nimeuona kwenye sheria ndogo mbalimbali ni kwamba hawa wenzetu ambao tumewakasimisha kazi ya kutunga sheria na kanuni na miongozo mbalimbali kwa niaba ya bunge, wamekuwa wakifanya mambo haya kama vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, yani hawako kwenye nchi hii hii ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia asilimia kubwa ya sheria ambazo tumekuwa tukikutana nazo kwenye kamati ya sheria ndogo, yani ukiangalia unajiuliza, hii sheria wakati wanaitunga walishirikisha kweli wadau? Kwa sababu sheria kabla hujaitunga ambayo inaenda kutumika kwa watu ni vizuri ukawashirikisha, sababu haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa Misungwi wawe wameshirikishwa kwenye sheria ndogo za halmashauri ya Misungwi ambazo zinasema kwamba wafunge maduka kuanzia asubuhi mpaka saa 5 siku ya Jumamosi. Unakuta sheria hizi zinatengenezwa na watu wachache, wanajifungia, wanatengeneza vitu ambavyo vinaleta kero. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo sababu ya msingi sana ya bunge letu, kama ambavyo baadhi ya wasemaji wameshauri, sheria hizi ndogo ambazo zinatungwa kabla hazijaanza kutumika na kuleta kero kwa wananchi na kuleta usumbufu, lazima ziwe na baraka ya bunge, kwa sababu sisi ndio tunaotunga hizi sheria. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uzoefu wangu wa kukaa kwenye kamati ya sheria ndogo nilishakutana na sheria ya LATRA ambayo ilikuwa inaelekeza kwamba bodaboda zifungwe ving'amuzi. Nikawahi kujiuliza, hivi aliyekuwa anafikiria kwamba ili kuleta usalama, kuondoa wizi, kila bodaboda ifungwe king'amuzi, na king'amuzi unakuta kinauzwa zaidi ya 200,000, alikuwa anafikiria akifikiria bodaboda za Dar es Salaam peke yake au alikuwa anafikiria na bodaboda za Sumve? Kwa unakuta wenzetu wanafikiria katika wigo mdogo sana, na wakati mwingine katika wigo wa upigaji wanatengeneza kanuni ambazo zinatuletea shida kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, rai yangu mimi kwa bunge, tuchukue nafasi yetu kama watungaji wa sheria. Tusiruhusu mamlaka yetu ya kutunga sheria yatumike kunyanyasa wananchi kwa sababu ya nafasi tuliyowatolea wenzetu ya kutunga sheria ndogo na kanuni. Mawaziri wana mamlaka ya kutunga kanuni kwa kupitia bunge. Tumewapa kazi yetu tu hawa watusaidie. Sasa wanapotunga kanuni ambazo zinanyanyasa wapiga kura wetu, ni lazima bunge lichukue nafasi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maazimio, azimio la kwamba sheria ndogo kabla hazijaanza kazi zije hapa bungeni, naomba liongezwe ili kuwe kuna tija kwenye utekelezaji wa sheria tunazozitunga humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tazungumzia kidogo pia swala la ajira. Nadhani sote hapa tunafahamu, wabunge wenzangu ni mashahidi, Mimi nina makablasha na CV za watu wengi sana wanaomba wasaidiwe kupata kazi. Hii ni alama kwamba Watanzania wengi hawana imani na mfumo wa ajira wa nchi hii. Wangekuwa wana imani na mfumo huo, wasingekuwa wanataka kupitia mlango wa nyuma kusaidiwa na wabunge kupata ajira. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hakurudisha mamlaka ya ajira kwenye serikali.
Taarifa. Taarifa. Nani taarifa? Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumpa taarifa tu mzungumzaji. Sheria za ajira katika nchi hii kupitia katika mfumo, siku ya kutangaza kwamba ajira zinatangazwa kwa siku 21 au siku 14, siku moja inakuwa wazi, siku 14 zote mifumo inazimwa, alafu wanaajiriwa watu wa kutoka sehemu moja au watu wenye ndugu muhimu. Haiwezekani katika nchi hii. Wabunge tusilikubali hili jambo. Asante, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, unapokea taarifa hiyo? Sina hakika kama ina kweli kiasi gani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo naipokea na naomba unitunzie muda wangu. Mheshimiwa Tabasamu ametoa taarifa moja nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mifumo ya ajira, kama kuna wakati fulani hapa nilisikia waziri wa fedha anasema mifumo haina shida. Mfumo wa ajira una shida. Watu wanapoomba kazi wanakuta, yani namna ya kuomba kazi, ule mfumo wanasema umezidiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini wewe mwenyekiti ni shahidi, wote hapa tunatumia mitandao ya simu, inatumiwa na Watanzania wote. Kwa nini mifumo ya mtandao wa simu haizidiwi? Mifumo ya ajira peke yake ndio inazidiwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nafasi za ajira mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinaweza zikatangazwa 100. Watakuja wafanye interview, unakuta interview inafanyika kwa watu malaki. Watu wanakusanywa, wanapoteza muda wao, na baadaye inapofika wakati wa kuajiri unakuta hata hizo nafasi 100 ukienda kuangalia kwenye tangazo wameajiri watu 60. Lakini watu walioambiwa wana sifa ya kuajiriwa labda ni 300. Kwa hapa kuna namna fulani ya upigaji dili kwenye mambo ya ajira. Wale wanaomba kazi wanaona hiyo upigwaji dili, wanaona watu wengi wanapewa, wengine hawapewi. Na hizi ajira kama alivyosema Mheshimiwa Tabasamu zimekuwa ni za watu fulani tu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam hivi. Sisi watu wa Bujingwa, wa Mwashilalage hatuhusiki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ili na sisi tuhusike, rudisha kwenye halmashauri huko nafasi za ajira, kila halmashauri ipewe. Kwa nini majeshi yanaweza?
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Kwa nini majeshi yanaweza wanaleta kwa ushauri wa mgambo kwenye wilaya zetu?
Taarifa mwenyekiti.
Mambo haya yanaenda kule. Haya ya ajira yame.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Kasalali, hebu hitimisha hoja yako.
Okay, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo ya ajira kwa nini yameng'ang'ania makao makuu? Ajira zinatolewa mikoani huko, watu wa kuinterview wanatoka huku kwenda kule, wanaenda na majina yao. Watu wa Kwimba wanaomba kazi hawapewi, wale wanaokuja kusimamia hizo ajira wanakuja na majina kutoka Dodoma. Na sisi watu wa Chamva tunataka ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujaja kusindikiza kwenye hii nchi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niunge mkono hoja za kamati zote mbili na naomba maoni ya kwangu yazingatiwe kwenye kuongeza maazimio.
Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Pale mwishoni nimesema Wachamva na Wamufindi siwasahau bwana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.